Jamani, Bwana asifiwe sana. Anajaribu kutupa hekima ya kimaisha kwamba kuna namna aliishi sivyo, kuna mahali alitembea sivyo. Hivyo anasema heri hata huu mwisho mwema kuliko mwanzo ambao mtu anaanza nao vizuri, lakini mwisho wa siku anaishia kwenye uharibifu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na ukitaka ujue Sulemani alichokuwa anamaanisha, naomba tusogee kidogo sura ya 12 mstari wa 13 na 14. Tuone maisha ya Sulemani anakili anasema kitu gani. Anasema hivi: hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo ipasayo mtu. 14, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa ni baya. Bwana asifiwe sana. Hapa Sulemani anachokizungumza ni hukumu ya Mungu. Ni hukumu ya Mungu. Na anajaribu kututia ufahamu ya kwamba katika jumla ya mambo yote ni kweli. Na kuna sehemu anasema, we kijana, endelea kujifurahisha, fanya yote, lakini ujue iko siku utaletwa mbele ya kiti cha enzi cha Baba na utatolea hesabu kila ulichokuwa unakifanya. Kwa hiyo anatupa hekima ya kwamba tenda vema ikiwa unajua siku moja utasimama kutoa hesabu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa Suleiman tunaona namna alivyoishi, na tunajua Suleiman namna alivyoishi. Kiuhalisia Suleiman, huenda nikazungumza nikasema kwa wepesi alimaliza na Mungu, lakini katika safari yake, fedhi yake ya mwisho hakufanya vizuri. Bwana asifiwe sana. Huenda alimrudia Mungu, lakini kwa fedhi yake ya mwisho hakufanya vizuri. Alitembea sivyo, na mwisho wa siku anakuja kukiri kwenye Mhubiri, anasema kuwa akaona kuwa ni ubatili mtupu, hakuna cha maana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nje na kumcha Mungu, nje na kumtumikia Mungu, hakuna cha maana. Na ili uwe na mwisho mwema, mwanzo sio kwamba unapuuzwa. Mwanzo mwema unaweza ukatoa maana ya mwisho mwema. Mwendelezo mwema wa jambo unaweza ukatoa maana ya mwisho mwema. Jamani, Bwana asifiwe sana. Mambo unaanza na unayaanzeje na unayafanyeje? Ni muhimu kuelewa kabla hujaikanyaga 2026, kwa sababu kuna jambo unaweza ukalianza vizuri, lakini mwisho wake ukawa sivyo, kwa sababu ya mambo kadha wa kadha hapo katikati ambayo yameingia. Sulemani alianza vema, ni mfalme aliyeamua watu vema, ni mtu aliyewapa watu darasa, walikaa chini na kujifunza, lakini kuna majira tunaona anatembea sivyo. Bwana asifiwe sana. Jamani, haleluya. Mathayo 12 mstari wa 42. Kuna vitu nitavizungumza kidogo mbele kidogo, lakini naomba tusome kwenye Mathayo 12:42. Nasema Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Sulemani, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Sulemani. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hekima ya kumaliza vema Yesu anatupa tu namna yake kwa namna nyepesi. Hakutaka azungumze sana wala ajipambanue sana.
Ila akasema kama kuna watu walijifunza kwa Sulemani, yule Sulemani wakati kuna majira kwenye maisha yake hakwenda vizuri, hata fezi yake ya mwisho, watu walienda wakachukua hekima ya maisha, hekima ya kumaliza vema ni zaidi sana kwa mwana wa Adamu, kwa sababu kwake hekima na ufahamu vimestirika. Kwa hiyo tuna uwezo wa kujifunza na kuhekimishwa, safari yetu ikawa salama, ikiwa ni mwanzo, ikiwa ni mwendelezo, ikiwa ni kumaliza, tukamaliza salama. Jamani, Yesu asifiwe sana. Anasema ikiwa malikia wa kusini alipiga hatua kujifunza kwa Sulemani, huyo Sulemani ambaye anatuambia heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Huyu ni Sulemani. Kwa hekima alivyopita, kuna mahali tunaona kama mwanadamu ametembea sivyo na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata ikiwa alimaliza vema na Mungu, kama anavyokiri heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Sasa Yesu Kristo anatupa maana halisi ya hekima ya kumaliza vema iko wapi? Anasema kama malikia yule alienda kujifunza kwa huyo Suleiman ambaye anazungumza kwa habari ya heri ya mwisho wa nini? Mwisho wa neno kuliko mwanzo. Kama alienda kujifunza kwake, je, kizazi hiki hata kihukumu? Kwa sababu amekuja aliye mkuu kuliko Suleiman ambaye ni Yesu Kristo. Huyo ni Yesu anazungumza. Amekuja aliye mkuu kuliko Suleiman. Kizazi hiki hakitaki kwenda kujifunza kwake. Hivyo yule malikia atakihukumu, kwa sababu kama angekuwepo wakati huu au wakati ule Yesu anapita mitaa kwa mitaa, anasema habari za ufalme wa Mungu na anaketi na watu na kuwafundisha, yeye huenda angekwea na angefanya makao kwa Yesu Kristo, hata akajifunza kila siku. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hekima ya kumaliza vema na kuja napata na Roho Mtakatifu anazungumza kwa iko kwa Yesu Kristo mwenyewe. Ili umalize vema kwenye safari, unaweza ukaanza vema, lakini ni majuto kumaliza vema, kumaliza sivyo ikiwa ulianza vema, ila unamaliza safari yako ikiwa kwenye hali mbaya, hauko na Mungu. Unaanza na Mungu, unamaliza bila nani? Roho Mtakatifu analionya kanisa. Anasema hivi, ukienda kwenye Ufunuo, anasema ulianza kiroho, unataka umalize. Bwana asifiwe sana. Kuna watu manake na kuna makanisa yanaanza kiroho, lakini safari yake na mwendelezo wake hawako katika kiroho. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kuna safari ya utumishi mtu anaianza kiroho sana, lakini kuna majira anajisahau na anaanza kumaliza sivyo. Mungu anatoa warning mapema, kwa sababu anaona haya yote aliyoyafanya yatakuwa ni bure, yatakuwa hayana maana kama hatamaliza vema. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Jiulize tu, umefanya kazi ya Mungu na umekaa na Mungu, kwa sababu ya vitu kadha wa kadha kuto kuvizingatia, inafika safari yako inaisha, sivyo? Alafu kuna mtu ameokoka, yani anamaliza kuokoka akawa anaondoka wapi? Si tunaelewana? Yani anaokoka leo, nimemkiri Yesu, anakuja kanisani siku ya kwanza, siku ya pili, kesho ameondoka. Na mnajua yuko wapi? Mbinguni. Na wewe safari yote ya utumishi unaenda nayo, afu siku kwamba Bwana sasa wewe ndo mwisho hapa, ikiwa haiko katika ile njia sahihi ya kimungu. Inauma, eh? Inauma sana. Inauma sana. Msikilize Paulo, na ndio maana Paulo anamtukuza Mungu.
Anasema nimeimaliza safari, nimeumaliza mwendo, vita vikali nimevipiga. Paulo ukiangalia nyaraka zake nyingi anajaribu kuwasihi watu, hata yeye anajaribu kuongea neno ni kama la majuto, lakini si neno la majuto. Anajaribu kujirudisha na kuzungumza na akili yake na ufahamu wake kwamba hivi nikawa ni mtu wa kuhubiri watu wengine, afu mimi siku ya mwisho nikawa mtu wa kukataliwa, itakuwaje ile siku? Na kuna watu wako mbinguni niliwahubiri, nimekuwa mtume kweli wa mataifa, ni kweli, lakini najikuta sasa imefikia mwisho, afu Bwana anasema wewe sio mlango huu. Anasema itakuwa kilio, nitaumia nafsini mwangu kwa sababu nilitenda kazi. Anasema inakuwaje? Kwa hiyo anajipa ole mapema ya kwamba ikiwa nitawahubiri wengine, ikiwa nitawaambia wengine habari za Yesu, ikiwa tutatoka tutaenda kuwashuhudia watu, ikiwa tutafanya mikutano, tunaenda tunawaambia watu Yesu anaokoa na wao wanaokoka na safari ya mbinguni wanaenda nayo, lakini sisi maisha yetu bado yakawa sio kwenye njia sahihi, mwisho wa siku tukamaliza sivyo, itakuwa ni hatari. Yesu anasema na anazungumza, kama mnamuelewa na kama mmesoma, anazungumza mara nyingi, si mara moja. Jamani, Bwana asifiwe sana. Si mara moja. Anajaribu kuzungumza, anasema isije ikawa kwa ninyi kwa kizazi hiki namna mnavyoishi. Kuna wakati mwingine niwaambie, wa kwanza atakuwa wa, lakini alikuwa anajaribu kuonyesha jinsi gani watu wanajisahau. Hakumaanisha si Mungu wa haki kwamba aliyetangulia mwisho wa siku anamfanya kuwa mwisho, hapana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Na ndio maana kuna mahali akazungumza akasema huenda wazinzi na makahaba wakawatangulia watu kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu walivyomkiri Yesu walijitoa na wakatembea. Na huenda wengine kama hivyo mnaombea.